Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, kabla hatujaingia katika kuelezea tutaelezea kitu gani tulopanga kuelezea katika siku ya leo insha Allahu taala, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati mtukufu kama hunu na siku tukufu kama hini na mwezi mtakatifu kama hunu na sehemu tukufu kama hii na mkusanyiko muhimu kama hunu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila ya kusahau wale waliokuwa ni sababu ya sisi kupata sehemu ya kuswali kama hini, na wao Mwenyezi Mungu awalipe kwa kheri yao, na wale waliotualika tukaja na pia Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo ni kuzungumza jambo ambalo kwamba Uislamu limeupa umuhimu sana sana sana, na tutakapo kuwa twachambua insha Allahu Taala aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hapana budi kwa yule mwenye chembe chembe ya iman ajipime. Je, ile imani yake ni kweli au imani yake ni ya madai tu? Sababu waweza kusema mimi nina dhahabu, lakini ukweli waweza kujulikana wakati unapokwenda na ile dhahabu kwa sonara, akaweza kuiangalia akakwambia hii ni dhahabu safi au hii ni golo au hii ni kadhaa na kadhaa. Kadhalika sisi wenye imani tuna mambo tumewekewa. Haya mambo ndiyo mizani ya kujipimia kila yule anayedai kuwa ni muumini. Je, mimi ninayo imani na imani yangu itakuwa imekamilika kwa kupitia kipimo cha kujipima katika yale mambo ambayo kwamba yamewekwa ni kipimo cha kujipimia amali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil jambi wabni sabil wama malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sadaqa Allahu alazim. Wanazuoni wanatuambia unapoona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutamanisha pendekezo lolote la baina ya wanadamu likakutamanishwa na ibada yake yeye, jambo hilo huwa silo la kawaida.
Ilikuwa yawezekana ije aya tu ituoneshe umuhimu wa haya tutakayokuyaeleza, lakini la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua aya kutuambia wa'budullah, tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna itakiwavyo kuabudiwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa yeye peke yake ndiye anastahiki ibada, na ibada ni amal inayofanywa na moyo, baadhi yake hupitia viungo, lakini hakika yake iko ndani ya moyo, kwa sababu ibada yoyote isipohakikisha ile ule uibada ndani ya moyo wako, ile haiwezi kuitwa ni ibada. Na ndiyo ikawa ni makosa kumhukumu mtu yuabudu chochote bila ya kujua hakika yake, kwamba ndani ya moyo wake akiabudu kile, au wewe tu umemhukumu. Kwa mfano, nikamuona mtu amesimama nyuma ya sanamu, au kwa lugha yetu mbele ya sanamu, sifai mimi kusema yule yualiabudu lile sanamu, kwa sababu ibada ni ndani ya moyo, wa ila haingekuwa na maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuelezea kwamba mtu aweza kuwa yuwaswali lakini asitakabaliwe, asiandikiwe thawabu, si thuluthi yake wala si sudusi yake wala si robo yake. Kwa nini? Ila kile kitakachofanyika ndani ya moyo wake. Na ndiyo hata ukaona katika ibada ya hija tulipoambiwa tuchinje, haikutosha kwamba wewe umechinja ukaona ushafanya litakiwalo. Mwenyezi Mungu akatwambia lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Lengo si hiyo wewe uchinje, ya Rabbi mimi nimechinja. Nia yako ni nini? Madhumuni yako ni madhumuni gani? Ibada mahaluha alqalb, moyo. Ulikuwa na lengo gani wewe la kuchinja? Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kuna mtu atakufa ndani ya jihadi, lakini atakuwa ni wa kwanza kuingia motoni. Awwalu man tusajjaru bihimun nar, wa kwanza kuingia ndani ya motoni, na amekufa katika jihadi, ni Muislamu, amekwenda kupigana jihadi na wasokuwa Waislamu na akaingia motoni. Kwa nini? Kama ilikuwa yatosha mujarradi wa vitendo va mwili, Mtume swalla sallam asema qatala liyuqal annahu shujaa, alikwenda kupigana, lengo ni asifiwe, aambiwe hodari kupigana, lakini si amefanya ibada dhahira? La, moyo ndio utakao. Hakatutajia mtu wa pili, amesomesha watu Qur'ani, ana al-laili wa atrafa an-nahar, usiku mchana, miskini yeye husomesha, lakini siku ya Kiyama ataambiwa ingia motoni. Mtu ameitumikia Qur'ani sana na siku ya Kiyama ataambiwa ingia motoni, aseme ya Rabbi, mimi nimeitumikia Qur'ani yako. Asema umeitumikia liukala annaka qari, ili upate uambiwe msomaji hodari, ili uambiwe mzungumzaji bora, ili uambiwe ulikiyafanya ulioyafanya, nia yako si kwa ajili ya lillah, nia yako si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Semaje tena mtu wa tatu, mejenga misikiti, mejenga madrasa, hulipa walimu wa madrasa, hulipa maimamu, hufanya khairati hizi na hizi, lakini awwalu man tusajjaru bihimun nar. Hawa watu watatu Mtume swalla sallam ametutajia watu watatu ndio mwanzo watakaosumbwa ule moto utawashiwa wao. Kwa nini atueleze haya? Ili tuelewe ibada hakika yake yafanywa wapi. Asema mtu amejenga misikiti, amesaidia mambo ya kipesa sana, aambiwe nenda kaingia, aulizwe na Mwenyezi Mungu, abdi, nilikupa senti wewe umezifanyia nini? Aambia ya Rab, mmeeneza nyumba zako mimi ardhini, hakuna kijiji ila kuna msikiti niliujenga, hakuna mji ila kuna msikiti wa Ijumaa nimeujenga, mmejenga madrasa, mmejenga kadhaa na kadhaa. Aambiwa kadhabta. Mwenyezi Mungu amwambie mrongo, ulifanya liukala annaka jawad, uambie fulani Penda kufanya, uona raha ukisifiwa. Umeona hakika iko wapi? Huyu sisi pengine hapa tumemfanyia na mazishi makubwa na wakafanywa pengine na mirthati, shairi za kusifiwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aambiwe wewe kadhabta, mrongo wewe, si kweli. Kwa hiyo ni makosa, haifai kisharia kumhukumu mtu kwamba yuabudu kitu mpaka uhakikishe moyo wake, taalluqi qalbihi bihi, fungamano lake na moyo wake na kile anachokiabudu ni kweli akiabudu, kwa sababu ibada ni fungamano la moyo na kile kitu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia waabudullaha, hakikisha ukiabudu muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala tushriku bihi shay'a, msimshirikishe, la fi af'alihi wala fi aqwalihi wala fi awsafihi. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Haifai kushirikishwa na Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama alivyonena Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa, ni kumjalia na mwenzake na yeye ndiye amekuumba wewe. Kumjalia kwamba huyu mwenzake Mungu, ndiyo maana ya shirki. Na wengine hukosa kufahamu wakatukua kila jambo shirki. Mtu akimwona mtu ayofanya jambo fulani shirki. Pangine hata si masala kutaka kuyazungumzia. Mtu amemwona mtu pangine amefunga kitu tu aseme shirki. Hey, shirki vipi? Shirki Mtume asema antaj'ala lillahi nidda, ni kumjalia Mwenyezi Mungu ana mwenzake. Madamu wewe hujajalia Mungu ana mwenzake, hujashirikisha. Yoyote ule atakayekujalia huyu ni mwenzake Mungu kwa njia yoyote, huyo ndo ameshirikisha. Na yule ambaye kwamba itikadi yake Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwenzake kwa lolote, huyo hashirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aweza kukosea katika namna ya kufahamu, lakini bado hajamshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ombi la kwanza tuomba tumwabudu. Ombi la pili akatwambia wala tushiriku, mkiabudu hakikisheni katika ibada yenu msishirikishe na matakwa mengine. Mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na nataka na watu wafurahi. La, wewe mfanyie yeye tu. Mimi navaa kwa ajili ni sharia imeniambia nivae na watu waone nina vitu gani. La, fanya kwa ajili yake yeye tu. Falyamal salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada. Mwenyezi Mungu atuambia usishirikishe katika jambo la Mwenyezi Mungu na mwingine yoyote. Wewe matakwa yako, wewe hamu yako, wewe malengo yako, wewe makusudio yako ni Allah basi. Atakayekuridhika na aridhike, na asoridhika muate akasirike, lakini wewe muhimu ni aridhike yeye Allah jalla jalalu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatwambia wabilwalidaini ihsana, mimi nataka muniabudu, si tu usitosheke kuwa wewe naabudu. Kama umekubali maamrisho yangu kwamba uniabudu mimi na ukaniabudu, kubali na haya ni maamrisho yangu mimi nakuamrisha. Wabilwalidaini ihsana, na wazazi wako watendee wema. Sayyidina Ali bin Abi Talib katika kuonesha ubaya wa kuwakosea wazazi au njia ambayo kwamba yakithiri katika kuwakosea wazazi na wengi hatuijui, atuambia man ahzana walidayhi faqad aqahuma, man ahzana walidayhi faqad aqahuma, yule atakayekuwahuzunisha wazazi tu. Mzazi umpige, akikupigia simu una nini? Ah, niate leo mama, kwa jana sikulala, jana si homa ilonipanda, jana si tumbo ilonishika. Lazima mzazi atapata huzuni. Na kuna watoto hawana habari ma leo si kuku tunaokula hao, leo si skirimu hizo tunazokula, leo si mandi hiyo. Ye habari zake leo mgonjwa, leo si uzuri, leo kazini kazi haikwenda vizuri, Leo mambo hayakuwa mazuri, leo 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 leo. Yeye ni kumpa habari mzazi ambazo kwamba hazitomfurahisha. Hakuna mzazi anayefurahika akiambiwa na mtoto wake, mimi kwamba sisikii vizuri, mimi sikulala, mimi jino lanisumbua, mimi huyu humhuzunisha. Na Sayyidina Ali anena man ahzana walidayhi faqad aqahuma, na Mtume swalla sallam akatwambia la yadkhulul jannata aqun, haingii peponi yule mwenye kuwakosea wazazi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wabil walidaini ihsana, wazazi watendeeni wema, haswa haswa wakati ukiwa wewe una na familia yako, umeoa, una mke. Hapa ndipo huja matatizo, ukamsikia mtu hulalamika akikwambia mambo korona hii ni mambo yamekuwa magumu, na siku hizi wazazi pia mimi ndio naoangalia. Yani yeye aona wazazi ni jukumu, halalamiki ana watoto. Si watoto wangu, wazazi ya, maisha yamekuwa mazito bwana. Wallahi, unajua na siku hizi baba hawezi tena kwenda kazini, na mama amekuwa mtu mzito, na kijana cha kiume mimi peke yangu. Sasa na jukumu la wazazi pia limeniangukia. Yani wazazi ni jukumu, watoto la. Angalau siwashirikishe ukasema wajua alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa familia kubwa, wazazi, watoto, angalau ukaweka daraja moja. Kwamba watoto hakuna neno, si jukumu. Jukumu ni la wazazi wangu. Sasa hili ndio jukumu ambalo lanishinda mimi, jukumu ambalo kwamba limelemea. Subhanallah. Kisha huyu kijana ataraji apate radhi za wazazi. Wabil walidaini ihsana wabidhil qurba, na familia. Mwenyezi Mungu atuambia tuiangalie familia, maana yake tusikate zao, tuunge zao, na yatosha. Tahadharisho kubwa lilokuja katika kukata zao, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuambia uzao, haikutoshi wewe kuwa hunu uzao umetokamana na jina langu mimi, na mimi nimetoa ahadi, yoyote atakaye kukuunga wewe na mimi nitamuunga, na yoyote atakaye kukukata wewe na mimi nitamkata. Ukimuona mtu yuwakata kizazi chake, jua amekatwa na Mungu wake, na alokatwa na Mungu sijui nani akimuunga atamsaidia au atamfaa. Subhanallah, usikate kizazi. Mtume swalla sallam atuambia bulu arhamakum walau bisalam, kiungeni kizazi chenu hata kama ni kwa salamu, hata kwa salamu ungeni chi kizazi. Kizazi chataka kuungwa japokuwa kwa salamu. Alhamdulillah, siku hizi kuna mambo ya message, kuna mambo ya gurupu. Wengine hata kwenye gurupu hawataki kuingia. Nini? Hana time ya familia. La, yatakiwa. Wabidhil qurba wal yatama, na mayatima pia tumeambiwa tuwaangalie. Angalia umuhimu wa mayatima. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, araita alladhi yukadhibu biddin. Lao hapa msikitini tukauliza nani ambaye kwamba huikanusha dini? Tutasema yule ambaye haswali, yule ambaye hafungi, yule ambaye hatoe zaka, yule ambaye hendi Maka, huyo ndo ameikanusha dini. Lakini la, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, araaita alladhi yukadhibu biddin, wewe wamjua yule ambaye huikanusha dini ni yupi ya Rabbi? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni yule ambaye kwamba hana umuhimu wa kumtazama yatima, ana ambaye kwamba yeye hapendi kumtazama yatima, huyo ameikanusha dini kwa nasi ya Qur'ani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhusia waliyatama, mayatima nao tuangalie wanaostahiki kuitwa mayatima. Tatizo lilioko siku hizi, khalas, mambo huenda lakhbata, kaona yatima mtu amefiliwa na baba yatima, mtu amefiliwa na mama pia yatima. Sasa umekuwa hata huyu yatima ni upi? Watu hiendea tu. La, sharia imeweka yatima ni upi na mpaka stage gani afaa kuitwa yatima. Akifika hapo khalas, hafai kuitwa yatima. Wal masakin, maskini wasokuwa na uwezo pia tumeambiwa tuwaangalie.
Kila asokuwa na uwezo kwa mwenye uwezo ni haki ya muangalie yule asokuwa na uwezo. Sasa twaingia katika mahala tupatakapo. Kisha Mwenyezi Mungu akatuhusia waljari dhil qurba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia aljari dhil qurba. Wanazuoni watuambia jirani ni sampuli tatu. Jirani wako na daraja tatu. Kuna na jirani wako na daraja mbili, kuna na jirani wako na daraja moja. Kwanza, kabla hatujaeleza hizi daraja za jirani, jirani yuwakundukia sehemu ngapi? Jirani ni nyumba 40 kulia, kulia nyumba 40 kushoto, nyumba 40 mbele yako, nyumba 40 nyuma yako. Na sasa alhamdulillah kuna natihatu sahab, skyscraper hizi, kuna nyumba 40 juu, kuna nyumba 40 chini. Huku kwetu tu bado hakuna, lakini kuna mii huko utasikia gorofa 200 na kila ana jirani, kila ule wa 41 walioko chini wote majirani zake, na walioko juu majirani zake. Kisha sasa baada ya kuwa nyumba 40 kulia, kushoto, mbele na nyuma, juu na chini, sasa wanatofautiana wale jirani. Kuna jirani wewe kwako ana haki tatu: ni jirani yako, ni Muislamu mwenzako, ni jamaa yako. Huyu ana haki tatu: haki ya ujirani, haki ya Uislamu, haki ya ujamaa. Na huyu ndo utakuta hapendwi sana, huyu ndio ana haki zaidi, na huyu ndio hudharauliwa sana. Bal katika kitu ambacho kwamba kiko siku hizi ni mtu kukimbia familia, na yuwa tutakubaliana na wale waliokuwa umri wangu na kwenda mbele, wote wamekulia kwenye nyumba, akiona ami yake uko nyumbani pale pale, maami zake wote na watoto wa maami zake wamezaliwa nyumba ile ile, uita jumbe, nyumba ile ile, watu wakainukia hapo hapo. Lakini leo mtu pengine amebalighi ndo huyo akaoneshwa, huyu pia katika kazani yako yeye hamuyui ammi, hamuyui ibnu ammi. Subhanallah. Sasa jirani akiwa ana haki hizi, huyu imekuwa ni uzito juu yako wewe, lazima uzipe haki, haki ya ujirani, haki ya ujamaa, haki ya Uislamu. Kuna na jirani ana haki mbili, ni jirani yako na ni Muislamu tu, huyu ana haki mbili, jirani na Muislamu. Kuna na jirani ana haki moja ya ujirani tu, ni jirani, hata kama si Muislamu, lazima utunge haki yake. Ndio wenyewe Arabu wakatuambia yalla yalla jirani walau kana baniani, hata kama si Muislamu ana haki ya ujirani, lazima umtunge. Sinene mimi Muislamu bwana, ile hata si Islamu kama ile. Hata kama yeye akuonesha vibaya, wewe usimuoneshe vibaya. Tatizo liliyoko, ukimwona mtu hushtakia tabia ya mtu, ni kwa yeye pia ana upungufu wa tabia, kwa sababu alokamilika kitabia, moja katika tabia nzuri ni ihtimalul adha. Maana kaful adha sio kutomuudhi mwenzako tu, usimuudhi na vumilia maudhiko yake. Maana kaful adha, watu mara nyingi ufahamu kaful adha, mimi simuudhi, lakini na wewe yavumilie yale maudhiko, ndio utakuwa wewe umeingia katika wale ambao kwamba ni Waislamu ambao kwamba yasbir ala adhahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alielezea huyu ndio mu'min khair, yukhalitu nasa wa yusbir ala adhahum, hutangamana na watu na akavumilia. Sio yeye hutangamana na watu aniudhio na mitamuudhi, anipae tampa. La, huyu siye Muislamu bora. Muislamu bora ni ule anayetangamana na watu kisha akavumilia na yale maudhiko anaoudhiwa na watu. Sasa wewe huwezi kuwa jirani bora ukawa wewe utashtakia, mimi sijawahi kumtupia mai ya taka, mimi sijawahi kufagia nikaeka uchafu kwake, mimi sijawahi. Yani wewe washtakia, bado huyawa jirani bora. Jirani bora ni ule yeye hamfanyii mwenzake maudhiko, maudhi na maudhi anaudhiwa na ule jirani yake, yeye huyo yastahimili. Al-Imam Abu Hanifa Rahmatullahi alayhi alikuwa na jirani mpiga mai, yani mlevi levi yani howea kwenye shizi, hunwa shizi kisawa sawa na wayua walevi. Hata kama mbubu akishakulewa tanena baba tapija makelele ajabu ya Rahmani, shizi na kunena, subhanallah. Huyu bwana enda kalewa huko, akirudi kelele, hakulaliki kwa Abu Hanifa. Lakini Abu Hanifa hamshtaki mtu. Siku moja ule mlevi kafanya zisanga, katukuliwa, katiwa polisi. Alimamu Abu Hanifa huyua kwamba jamaa ameshakuya nyumbani kwa kelele, hawana siri. Kaona yeo kinya kuzuri yeo na kuna maya zamzamu, onesha huyu. Siku ya pili kinya, haya si ya zamzamu, haya mai mingine haya. Siku amekufa huyu. Kibidi aulizie, jamaa, kuna mwenye habari ya huyu rafiki yangu? Ambia huyo yuzi alikuwa shezi kavunda vunda tu za watu metiwa ndani. Imam Abu Hanifa akaenda paka polisi, akaulizia, akaambiwa naam, amevunda, atakiwa gharama, akatoe zile gharama. Akamwambia wewe humlipia huyu mlevi? Akamwambia lakini jirani yangu, kuna haki ya nini ya ujirani. Kama mimi na wewe ungemwambia osiesi, njoo shika na hii, kama miezi mitano ongeza tena na mitano, au kamilisha saba iwe mwaka. Ana adabu sana huyo. La, ametia hasara ngapi? Adaiwa kadhaa, hizi mmemlipia. Ya Imam, wewe umlipia huyu mlevi? Anena naam, jirani yangu. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri nyumbani kwake kulikuwa kuna panya panya wingi. Jamaa akamwambia hatukuetei paka? Akamwambia la. Kwa nini? Ambia watatoka kwangu ende kwa jirani, watu wabaki kwangu tu. Angalia watu na jo, hey, fukua kwa hapo ende huko. Umeona watu namna gani? Kwa sababu wao umefahamu Mwenyezi Mungu awaambia waljari dhil qurba, haki ya jirani, kuangalia haki ya jirani maadamu ni jirani yake. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa kuna watu wawili hawa, sikiliza kwa makini. Kulikuwa kuna watu wawili wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bakimaliza kuswali alfajiri nduki mbio hutoka msikitini. Mtume lilikimuudhi sana lile sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu baada ya swala mbio ameondoka. Yani nini kuambia ati fa idha qudiyati salatu fantashiru. Kwanza elewa lugha ya Kiarabu, hii si amri, hii ni rukhsa, hii si amri. Lakini hela maliza hiyo aya, fantashiru fil ardh wabtaghu, kisha wadhkurullaha. Wewe humtai kwake, utamtaya kwako? Wewe kuweza kumtaya hapa kwake, utakwenda kumtaya huko kwako? Wadhkurullaha kathira, kama hutomtaya hapa utamtaya wapi kathira? Ala kulli hal, Mtume alikuwa sallallahu alaihi wasallam hapendi mtu akimaliza kuswali atoke tu, hataka alete nyiradi. Na ndiyo sunna. Kuna watu miskini kwa kutoelewa, yeye akimaliza kuswali nini msikitini mathalan huitwa ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah astaghfirullah alazim alladhi la. Sasa hataki akae alete adhkari, akikaa ataonekana na fulani hueta adhkari, huinuka katarakai. Hakuna sunna hiyo. Sunna baada ya swala ulete astaghfirullah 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 allahumma anta salam mpaka mwisho, kisha ulete zile subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kisha kukamilisha 100. Sunna mwanzo ulete hizi, ukimaliza ndio inuke ufanye nini? Yule yoyote anaye haraka kuswali sunna baada ya faradhi amekhalifu sunna. Hii ndio taalimati ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe waona ni mtu wa sunna kweli, basi sunna iliyokuja ni hii, si hiyo yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaulizia, ma balu lithnani, mbona kuna hawa watu wawili, hebu nileteni habari zao, wana nini? Kila wakimaliza kuswali hutoka, hebu nipeni habari zao nijue lipi liwafanyalo wasikae na wenzao hapa. Wale jamaa wakapelekewa habari kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Amejua kwamba nyinyi mkimaliza kuswali mwafanya nini? Mwatoka. Sasa ataka kujua habari zenu. Ule mmoja akaja akamwambia, ya Rasulullah, mimi nikimaliza kuswali mke wangu wahungojea hichi kitambi. Hichi kitambi ninachoswalia mimi ndio nguo mke wangu ifunga yu naye akaswalia, hatuna kingine ya Rasulullah. Sasa baada ya swala alfajiri, kwa kuwa wakati ni mfupi, kimaliza hukimbia nyumbani, naye nimpe nani? Mke wangu naye apate kuswali kabla wakati hauyatoka. Subhanallah, angalia watu jamanini walivyokuwa wakiishi. Wewe ufanya kuangalia nivae hii nivae hii, mwendani wako ile kitambi anachoswalia yeye ndio afanye haraka aende nyumbani ampe nani? Ampe mkewe aswalie. Mtume swalla sallam akamwambia, mithluka yu'dhar, mfano wako wewe wapewa udhuru kama namna hiyo mambo, ruhusa. Haya, na wewe? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nyumba yangu jirani yangu ni Myahudi. Sikiliza kwa makini, jirani yake ni Myahudi. Ule Myahudi mimi nina boma na yeye ana boma, lakini kwake kuna mtende. Ule mtende umelalia upande wa kwangu, na siku hizi siku za kuiva tende, zile tende usiku huinuka. Sasa mimi hufanya bidii kabla watoto hawainuka, katukua zile tende ziloanguka kwangu kamrudishia kwake, ili watoto wangu wasije wakala tende za haramu. Angalia watu wanavyoogopa tende, watoto hawakuziangusha, zimeanguka wenyewe. Lakini la, ni haki yangu, si haki yangu, ni haki ya jirani yangu Myahudi. Kama lugha ya kwetu sasa, si Islamu huyo. Kama saa nyingine watu wanakuambia mali asivyo kina nani? La, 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 haifai. Hata kama mali si ya Muislamu hufai kuyatukua bila ya haki. Amwambia ya Rasulullah, ndio maana mimi nakimbia haraka, kwa sababu watoto wangu wakiinuka zile tende hawatoziata, watazila na watakuwa wamekula haramu ya Rasulullah. Mtume swalla sallam akamwambia mithluka yu'dhar. Angalia namna gani watu wakitunga haki ya jirani. Yeo mtu atanena rizqu man tashaini, mmeipatia sikuilalia, sikuiamkia, sijui sikuitolea jasho, imenilia wenyewe. La, haki ya mtu hiyo. Angalia namna gani watu walifahamu ujirani, hata kwa wale ambao kwamba wao si Waislamu, hata kwa wale ambao ni maadui sana Waislamu ambao ni Mayahudi, lakini la, madamu ni jirani na haki ni yake, lazima nitunge haki yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia waljari dhil qurba waljari ljunub wasahibi biljambi, na jirani ambaye kwamba wanazuoni wengine watuambia huyu waljari ljunub ni yule jirani ambaye kwamba hako karibu sana na wewe, au jirani asokuwa na ujamaa na wewe. Ule waljari dhil qurba ni jirani mwenye ujamaa. Waljari dhil junub ni jirani ambaye kwamba hana ujamaa na wewe. Ndugu zangu, ujirani katika Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefungamanisha kuwa imani na ujirani kuna alaka ambayo kwamba mutalazimaini. Ukiwa wewe utatunga haki ya jirani, ni hakika wewe unayo imani. Usipotunga, manake ikipatikana kutunga haki ya jirani imepatikana imani, ikikosekana kutunga haki ya ujirani imetanguka imani. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alinena kuambia masahaba, wallahi la yumin, kwa kuwapa wallahi. Ilikuwa yatosha Mtume asema la yumin, la yumin, la yumin. Lakini maana yake akwambia, ikiwa huniamini mimi kwamba ni mtume, basi amini hichi kiapo ambacho mimi nafanya nini na kuwapia. Wajua siku zote mtu akikwambia, ukimwambia mtu bwana fulani bwana anshikwa, sema wallahi. Ujue ukisema wallahi, ukimwambia wallahi, miskini alikuwa na nini? Kwanza ujue hajakuamini wewe, ameamini nini?
Kiapo. Mtu yoyote akikwambia hapa, mwambie kama huniamini mimi basi, manake hakuamini tena wewe. Litakalo kumfanya yeye akuamini ni kile kule kusema wallahi ndio imemfanya amini, lakini si wewe, si maelezo yako. Maelezo yale ya wallahi ameshikwa, wallahi amekufa, wallahi ana corona, wallahi ana kadhaa. Hapo ndo hata ana corona ule, wallahi tena. Sawa, kama umeapa sawa. Sasa yeye ameamini kile kiapo, yeye paka corona kumwapia mwendani wako wallahi, nena tu inshallah awe hanayo. Unani taukidi hizo? Penda mno ashikwe mwendani wako. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia wallahi la yu'min. Manake e Muislamu, e mwenye imani, niamini mimi kama mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huniamini kama mtume wako, basi amini hichi kiapo mimi ninachokuapia kwamba wallahi naapa la yu'min, hana imani iliyokamilika. Masahaba shangaa, nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuelezea ni fulani, asema wallahi la yu'min. Mara ngapi hiyo? Mara ya pili, hana imani. Sasa nani asokuwa na imani, imani yake haijakamilika? Mara ya tatu, wallahi la yu'min. Masahaba akamwambia khaba wa khasira, man ya Rasulullah, huyo amepita patupu katika mambo yafanyayo, manake ibada zake zote hazina maana ikiwa hana imani. Wa khasira, na amepata hasara, meta biashara nyingi lakini hasara, kazi ya bure. Ni mtu gani huyo? Asema man la ya'manu jaru bawaiqa, ule ambaye kwamba haamini jirani yake zitimbi zako, yani zitimbi zake. Yani mimi jirani yangu saa zote huambia wanangu, watoto wangu tahadharini, msifanye fujo, hoyo hoko, tuateni. Subhanallah, mtihani. Na wengine hujiproud, mimi majirani wote wanaheshima na mimi pale, wote waniogopa, sitaki mchezo mimi bwana. Subhanallah, subhanallah. Sikiliza ndugu yangu, sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea watu ni aina mbili, ima ni Muislamu au ni muumini. Ima utakuwa ni Muislamu, akatwambia almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi. Huyu Muislamu. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wendani wake hawayawahi kutukanwa na yeye, huyawahi kuwavundia zeo zao, huyawahi kuwavundia heshima zao. Huyu ndiye Muislamu. Wayadi, na mkono wake umewasalimisha Waislamu wendani wako, huyawahi kutukua mali yao, huyawahi kuwasababisha kuwatoa damu, huyawahi kuwadhulumu, huyawahi kuwanyang'anya, huyawahi kuwapokonya. Huyu ni Muislamu. Lakini alipokuja kueleza muumini akanena walmu'minu man aminahu nnas. Muumini ni yule mtu akiona mashallah, huyu, kila mmoja apata amani, peace of mind akikuona wewe, peace of mind akikuhitajiwa wewe, huyu ndiye muumini. Lakini huyo ukimwona na nyoka mwanzo andaye kumaliza nyoka baadaye. Afadhali nyoka aweza ukampita sikuume kama huyo. Huyo hakuna pata amani kwake. La ilaha illallah. Kisha mtu ifakhirisha yeye ni muumini. Almu'minu man aminahu nnas. Sasa Mtume swalla sallam atuambia alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, yoyote yule ambaye kwamba jirani yake haamini vitimbi, ajua saa zote atanitimba. Tuna jirani ana zitimbi, huyo hana imani, hana imani. Haitakiwi wewe uishi majirani wanauoga na wewe, haitakiwi wewe uishi jirani hata kukusalimia hucha swa mtu kumsalimia, ule sura zake huonesha mkali ule, kaangalia kama bibi la moto. La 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 la. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje kwamba la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Kuna watu hata haya meno huona ntupu. Fungua meno angalau mwandani wako aone umetabasamu na yeye. Smile. Kusmile pia wewe waona ubakhili. Sasa kuna watu mtu hucha hata kumsalimia. Bwana ameguria jamaa hapo he. Au haya tumetewa hao, wameingia mtaani hao. Ha? Haitakiwi.
Kwa nini watu hawaogope? Meingia hao. Kuna watu ukiwa nao mtaani usema sasa mtaa wetu una amani, ujambazi hakuna atakaye kuingia sasa. Alhamdulillah tumepata watu barabara. Lakini kuna mitaa akiingia unaenda majambazi wamekuja wenyewe kukaa mtaani sasa. Mijambazi sasa sisi tulikuwa tukiweka askari kwamba majambazi wasiingie, tumeetiwa majambazi haswa mtaani, uketi na sisi. La haula wala quwwata illa billah. Hawa hawana imani. Si tu angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mkiwa nyinyi mnataka kuwa na imani, atuambia man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Kitu cha kwanza, mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Cha pili, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yudhi jarahu. Tena cha kwanza ni hichi, cha kwanza ni hichi, anayemwamini Mungu na anayemwamini Mtume, fala yudhi, akwambia usimuudhi. Hata yeye akikuudhi jirani, wewe usimuudhi. Yeye amekuudhi, wewe usimuudhi. Jamanini, haifai. Labda pengine nieleze kitu kimoja. Mtu zingine kukwambia, lakini si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia al-ainu bil-ain, kisha wal-anfu bil-anfi, wasinu bisinni, si ndio? Akumae mume, si ndio? Wasinu bisinni, yenye na kuuma nini? Si meno? Maana akumao na wewe mume. Sasa kiwa wewe kibogoyo huna meno utafanya nini? Je, hii aya yatuambia tulipizane? Suala liliyoko, hii aya yatuhimiza tulipizane au ni ruhusa au ni makatazo? Hii aya yatuogopesha sisi kwamba hey, ukiuma na wewe utaumwa, ukivunda jino na wewe utafanya nini? Utavunda. Wajua, umeona hakuna kama sharia ya Kiislamu. Sharia ya Kiislamu yakwambia ukiua na wewe utauawa. Utamuua mtu? Utamuua? Humuui. Ukinyang'anya na wewe utapokonywa. Ukitukana na wewe utatukana. Utatukana? Lakini sharia haijatuambia tukaneni. Imeshakwambia kwamba ukitukana na wewe utatukanwa. Sasa na mimi nikatukanwa, maana yake nimeambia nikitukana na sharia ya Kiislamu na mimi nitatukanwa. Ikatukataza. Sasa hizi aya watu wengine hutukua kwamba yeye ni udhi bwana, hata na mimi ni muudhi. Utakuta baadhi ya majirani, huyu imefungua Qur'ani nini, kwambia mimi nimefungua Qur'ani kwa sauti. Na pangine wajua kuna spika nyingine siku hizi kila ukiwa mbali waisikia zaidi kuliko ukiwa karibu, na mtu haelewi hayo. Yeye huona mimi sauti sawa tu. Sauti sio sawa. Toka uende kwa jirani yako, mwambie jirani, mmekuja nitakusikiliza, hii sauti yafika hapa, sio kwa mimi kule ufungua kaona raha, kumbe wewe miskini huku hata hulali. La, na watu mfungua redio akaweka Qur'ani usiku mzima, jirani pale pembeni mwake dirisha. Nyumba siku hizi ni hizi, kuna nyumba kuna watu mpaka wapite namna hii. Manake mashallah kuna watu Mungu amewajalia vitu vya kisawa sawa. Sasa dirisha kwa dirisha, yeye amefungua hataki kuyua. Fikirie mwendani wako, kama wewe waweza kulala na sauti, kuna mwingine kila kukiwa kinya ndo hulala. La, kwa hiyo haifai. Fala yudhi jarahu. Ukiwa wewe kweli wamwamini Mwenyezi Mungu na waiamini siku ya mwisho, usimuudhi jirani yako. Ndugu zangu, wallahi zamani ilikuwa hakuna maisha mazuri, kila mmoja akijiproud na jirani. Tena ukisikia hela nenda kwa fulani mwambie kutilie mtuzi, hela nenda kwa fulani mwambie kupe naye kitoweo. Fulani uchoma papa hunukia, hela nenda kamwambia akupe naye. Sana sasa tuma mtu aliangalie chumvi, si ndio kitu rahisi? Ha? Ma kwambia mpe chumvi. Ati nini? Hayui kamwe kama kuna kuomba na chumvi. Tena mwambie fulani kwambia hukutahaji nayo chumvi. Ha? Tahaji ndio nini hiyo? Hakuna. Bal watu siku hizi hamuyui haswa jirani yake nani. Wewe jua kuna watu ishi kwenye nyumba haisi jirani yangu mimi nani, ukimuuliza boss, hapa ndio kwa fulani, hata sijui. Kwani wewe uko lini hapa? Kwambia na miaka 3 na yeye nimemkuta hapa na hawaiwani. Subhanallah.
Na wenyewe walituambia kitambo, aljaru kabla dar, ujirani kabla ya kujua nyumba. Mwanzo jua jirani utakayekwenda kukaa naye ni jirani gani, kabla hujajua nyumba utakao kukaa ni nyumba gani. Kabla hujaiangalia ile nyumba iko vipi, mjue jirani yako ni aina gani. Kwa nini tupoteze qiyam kama hizi? Kwa nini tupoteze akhlaki kama hizi? Tena twashindwa. Utamwona mtoto wako yacheza na mtoto wa jirani, ukimuuliza huyu mtoto wa nani? Huyu wangu na huyu wa jirani. Kwa nini watoto wao marafiki, wewe na jirani yako si rafiki? Hatujiulizi hili? Kwa nini watoto wetu marafiki, lakini kwa nini sisi wenye akili tuifanyao sisi tuna akili, wewe na jirani yako si marafiki? Lipi? Kumeteremka aya gani? Kumeteremka hadithi gani ya kuonesha kwamba sisi na majirani si watu wema, hatufai kuwa marafiki? Hakuna. Kuna bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, dullani ala amalin idha ana amiltu bihi dakhaltu aljanna. Ya Rasulullah, hebu niambie na mimi nataka kuna amali moja tu niishikilie, nikiishikilia hiyo nitaingia peponi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kun muhsinan. Ha? Kun muhsinan, kuwa mwema, kuwa mtu mwema. Yani kuwa mtu mwema utaingia peponi. Yule bwana akamwambia, Rasulullah, ni vipi mimi nitakuwa mwema? Akamwambia Mtume swalla sallam, akamwambia sal jiranak, nenda kaulize majirani zako, bwana mimi ni mwema, mimi kwenu nyinyi ni mwema? Wakikwambia wewe ni mwema, basi wewe ni mwema. Wasipokwambia wewe ni mwema, basi wewe si mwema. Homework hiyo. Leo kila mmoja akitoka msikitini, jirani vipi, mimi mwema? Si hataki au kuna ambaye hataki kuingia peponi? Kama huko anyoshe mkono. Sote tunataka inshallah taala. Sasa Mtume swalla sallam atuambia wewe kuwa mwema. Sahaba amuuliza, vipi mimi nitakuwa mwema? Mwambia nenda kamuulize jirani yako. Wewe una majirani? Ulize. Yallah bin Tayyib, nenda muulize jirani yako. Vipi, je, mimi mwema? Waweza je, wewe waweza ukiona haja ukaja ukaniambia mimi? Kuna watu zingine hufikiwa na haja akampigia simu mtu aloko yeye uko kidogo, basi ampigie majengo, ndo hawezi kumbishia jirani. Naam, na nyumba nzima wakaao wote Waislamu, pengine wote nkabila moya. Sasa kweli tabia kama hini hawa wafaa kunena kila mmoja ana muhsin? Ikiwa mwenzako hawezi kukuhitajia wewe kwa shida, manake wajua ubinadamu wakati wa shida waweza kumwendea yoyote. Ndugu yangu, hebu njoo, kuna mwenzetu ameanguka hapa. Tusema mimi haya ni uso. Lazima roho yako itafanya nini? Itafanya imani. Mtu hapa akaanguka msikitini, sote tutafanya imani bighadhi nadhar, atoka na kabila gani, yuwaka mtaa gani, yuwaka mji gani. Ubinadamu watujia wakati wa shida, lakini kuna watu hata wakati wa shida hawezi kumgongea jirani. Sikia mtu pengine usiku maji yamenikatikia, amtuma mtoto, hebu nenda kaangalie Meru, manake maduka ya Meru ndo hayafungwi. Naenda kwa Meru, anamwambia akupe kanunue mai, hawezi kumbishia jirani. Ataka maji amizie dawa, hawezi, hajimakini kumwambia jirani. Na kuingia korona ndo kabisa ile yauma yafiru almar'u min akhihi imeanza kuanzia sasa. Watu hukimbiana haswa na korona ini, kuna kwenda mahala, kuna kuingia kwa jirani. La ya jamaa, sisi tuna mila, sisi tuna dasturi, sisi tuna dini, sisi tuna qiyam tumewekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalizie, kuna haki ambazo kwamba yatakiwa Muislamu na asokuwa Muislamu atunge kwa jirani yake. Kitu cha kwanza, lazima tulelee watoto wajue thamani ya jirani. Wajua ilikuja ikapotea tu, sijui imepotea potea vipi, na bila shaka imepotea kwa kuona usasa. Wajua zamani watu walikipenda kuishi na watu, Siku hizi kila mwenye senti hukimbia akaunda pake peke yake, lakini wamefikia wakati umekuwa huyuta huvamiwa tu. Nikwambia afadhali ingekuwa kwa kule kule town, niko katikati ya watu, huku kila siku, maana utakuta nyumba imezungushwa waya, kuna waya za spaki, kuna waya sijui za nini, kuna sijui waya za nini, kumeandikwa mbwa kali, kumeandikwa simba kali, kila kitu kikali kiko hapo, na bado hana amani. Gari kipita nde ikipata pancha, huko nyumbani salala, kila mmoja tina mvungu. Sasa kwanza tumeona kukaa na wenzetu halitakiwi, kila mmoja. Yaani mtu mwanzo akitaka kwenda, akikwambia nyumba, akimwambia agent, bana nitafutie nyumba, lakini usiangalie uswahilini. La haula wala quwwata illa. Ha, nenda uzunguni basi. Sio huko Mombasa, Mombasa utapata uzunguni. Kote Mombasa ni uswahilini. Hukwambia kwa upe. Mimi sitaki mambo ya Kiswahili Swahili, sitaki mitai na uswahili uswahili. Ona, tumekuwa hukimbia. Sasa vipi watoto watakulia kwamba kuna kitu ambacho kwamba ni muhimu katika Uislamu nacho chaitwa jirani? Kwanza tuwafundishe wajue umuhimu wa jirani. Kadhalika kusaidiana katika matatizo. Lazima tusaidiane katika matatizo. Umesikia mwenzako yaani leo mtu akipata habari, bwana sikia huko wapi wapi, hiyo nyumba ya pili corona imeshaingia huko. Ile ngazi ndo haidarui tena. Hofu sasa, ataiogopa ile nyumba, ndo khalas sasa, ndo kuandia hapo yeye na wale jirani ile ndo ataikata kata kata kata, ndio basi sasa mimi hawa, la ilaha illallah. Kuna watu wameikimbia corona, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin. Na kuna watu wametibu wenye wametangamana na wenye corona wametoboa. Wewe usiate jambo la sharia kwa ajili ya corona, usiate jambo la sharia, na kwa haki ya kuipa sharia, kuitukuza ile sharia, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Leo hufika hadi sisi tukawa wenye kufunga misikiti. Hai jamanini, kisha haya majanga na mabalaa tutakwenda kuyaombea wapi? Mwenyezi Mungu ayaondoe? Hela nambiani, ikiwa hayatoombewa misikitini yakaombewa wapi? Pako mahala pastahiki kumlilia Mwenyezi Mungu atuondoshee haya matatizo zaidi ya nyumba yake? La wallah. Lakini ikiwa ile misikiti imeshikwa na watu hawayui umuhimu wa neno la Mwenyezi Mungu, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula duaukum. Mungu hajali kuwamaliza, lakini kitu kinachomfanya ajali ni kimoja tu, duaukum. Wapi tutaweza pazuri pa kumwomba Mwenyezi Mungu kama sehemu kama hii? Inshallah Mwenyezi Mungu atatuondolea janga kama hili. Al-islah baina al-jiran al-mutakhasimin, kuwapatanisha majirani walioteta. Bali wewe ndio utetesha majirani. Wewe taka utafute majirani wameteta, wewe uwapatanishe, wewe ndio wateta. Umwambia bana, yana ulisikia bana tulipokuwa tumekorofishana, huyu bana mimi wewe unaambia wewe usimtae bana. Mimi huyo sitaki hata kusikia ina la haula. Wewe suluhisha, wewe huzidi kupa yani dende hulitiana mtoki, haitakiwi. Kadhalika al-ihsan fil qawli wal fi'l, fanyie wema jirani yako matendo. Angalia Mtume swalla sallam alimwambia sahaba, ukipika mtuzi mtunge jirani yako, hata kama ni kwa kato, yani ukipika supu basi mpeke naye hata kama zile kwato za mbuzi, walau firisna sha, hata kama ni kwato za mbuzi. Wallahi kuna watu takuya tapita na matufaha na mandizi na maembe, na yua ule jirani yake licha kula embe na ndizi hata fijili hawezi kula. Basi wale vijana kuangalia, hasbunallah ni'mal wakil, la haula, hasbukallah wewe wa ni'mal wakil. Tia madegi hawa, ukiingia nyumbani vijana, haya someni Yasini. Nini vijana wa jirani mwangalia, lau na wewe umewayua hali yao, nunua mifuko miwili, hii yako na hii ya nani? Jirani yako.
Wallahi kuna watu hawana hata chembe chembe za ubinadamu. Maana hunu ni ubinadamu, si Uislamu. Hii ni al-insania, ubinadamu tu ya kwambia mwangalie mwendani wako, mwangalie jirani yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.